Mtazamaji, naamini uko poa kabisa kiafya, kiakili, kiuchumi na vitu vingine, ila kama hauko sawa, sio kosa langu, sio kosa lako. Tuzidi kumwomba Mungu atujalie hivyo vyote tunaweza kuwa navyo, kwa sababu binadamu kila kitu tumeumbiwa kwa ajili ya kukiongoza. Mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G pamoja na Christina Ngiga. Kipindi ni Mjadala, na hapa tuna mada hot kabisa kubwa ambalo lipo ni kuhusiana na swali: je, ni sahihi au sio sahihi kwa watu au baadhi ya watu kuanika nguo za ndani? Namaanisha kufuli, namaanisha chupi, namaanisha hata sidilia, sijui blausi,
Brazil.
Lazia.
blazia, vitu kama hivyo, kuanika nje. Je, ni sahihi ama sio sahihi? Ladies first, I'm going to start with Christina. Christina, bwana, inabidi utuambie hapa kwa sababu ladies first, tunaanza na wewe kwa upande wako, ni sahihi ama sio sahihi? Yaani wewe kuweka nguo zako za ndani, nguo zako za siri ambazo tunaamini zina siri nyingi sana, inamaanisha zinaitwa nguo za siri, kuna maanisha ndani yake kuna vitu vya siri, kuzianika nje ni sahihi ama sio sahihi?
Mada ni moto kweli kweli. Naweza nikasema ni sahihi, lakini pia naweza nikasema sio sahihi.
Mm.
Ni sahihi kwa namna ipi?
Mm.
Kwanza kabisa kwa wale ambao wanaanika nguo nje. Kama utaanika nguo nje, hakikisha kwamba hayo mazingira, je, yanakisi wewe, yanakuruhusu wewe kuanika hiyo nguo nje? Unakuta kuna mazingira na kuna mkusanyiko wa watu wengi.
Mm.
Umeanika nguo yako nje, sasa hivi dunia imebadilika. Huwezi jua huyu ni nani kwako na huyu ni nani kwako. Akakutilia vitu vya ajabu kwenye hiyo nguo, zani baadaye ukapata athari ambazo usiwaze kujiuliza chanzo chake ni nini. Ni mbaya sana. Na ni sahihi kwa namna ipi tena? Wataalamu wa afya wanatushauri kwamba nguo ya ndani baada ya kuifua, hakikisha kwamba hiyo nguo imefanyaje, imekauka vizuri. Na sio tu kukauka vizuri, hakikisha kwamba unaipiga pasi ili kuweza kuua bakteria ambao wanaweza kupatikana kwa njia ya unyevunyevu au kwa namna nyingine. Lakini pia sisi wengine katika ukuaji wetu, wazazi wetu walivyotufundisha kwamba, na ni tamaduni hapa Afrika, ni ajabu sana mtu kuanika nguo nje au sehemu ya barabarani watu wanapita. Aisee, ni jambo la kushangaza. Mtu anaweza akashangaa kwa nini uanike nguo nje? Sio tamaduni zetu.
Mm.
Kwa sababu tumeambiwa kwamba nguo ya ndani ni ya ndani, mtu mwingine haruhusiwi kufanyaje?
Mm.
Haruhusiwi kuiona. Yes.
Tunaziita nguo za siri ambazo zinauzwa hadharani. Huyo ni Christina, nitakuja atamalizia kipindi, lakini nataka Uncle G atiririke ya kwake. Je, ni sahihi ama sio sahihi kwa iwe mwanamke iwe mwanamme kuanika nguo za ndani nje? Raia tunapita tunajiangalizia saizi ngapi, tunajipimia. Je, ni sahihi ama sio sahihi?
Asante sana Mwafrika kwa nafasi hii. Mimi nitasimama upande wa sio sahihi nikiwa naweza kuitetea point yangu au msimamo wangu.
Naam, karibu.
Christina nimemsikiliza ameongea kitamaduni na kibiolojia,
Kisayansi,
lakini katika suala la kisayansi sidhani kama tuambia mazingira yawe ni ya nje, ila ni kuhakikisha imekauka.
Yes,
Kwa hiyo itakaukia wapi, hilo ni swala ambalo mhusika wa hiyo nguo utalijua mwenyewe.
jukumu lako.
Lakini niseme sio kwa wanawake, hii ni kwa wanaume pia, kwa sababu na wao wana nguo za ndani. Ni kweli siku hizi hatuoni wanaume wakivaa chupi, chupi za wanaume hazipatikani.
Zimekuwa adimu, sio kwamba hawavai.
Au tuseme wamezimodify zimekuwa boxer. Kwa sababu kipindi hicho nakumbuka zilikuwepo VIP.
Ndugu yangu, sio mchezo.
VIP zilikuwa zinavaliwa na wanaume, lakini ni miaka hiyo, najua watoto wadogo hawezi kutuelewa. Lakini niseme kwamba sio sahihi, kwa sababu kitu cha sirini kuonekana nje sio vizuri. Kwa wenzetu wazungu bwana, nguo za ndani sio vitu vya ajabu.
Yaani ni vitu vya kawaida. Lakini tunapokuja kwenye Uafrika ni kitu cha ajabu sana kuanika nguo ya nje, kwa sababu pia kuna mambo uyaamini usiamini yapo. Kuna kesi nyingi za wanawake ambao wanaanika nguo nje, wanakwambia sioni chupi yangu, imechukuliwa. Kuna watu katika imani za kishirikina wanazitumia kwa kazi zao wanazozijua wao wenyewe na wanajua wanazitumiaje.
Mm.
Huko siwezi kuelezea. Kwa hiyo kuna watu ambao pia inasemekana wameathirika sana, lakini hawajui matatizo hayo waliyapata wapi. Kwa sababu Mwafrika kama umeweka nguo yako ya ndani nje, kuna mtu anabifu na wewe ataitia upupu pale.
Mm.
Utashangaa unaivaa miwasho miwasho. Lakini pia tuseme kuna nguo za ndani unakuta kule uswahilini mdada ana chupi chache kwanza, au mwanaume. Tunajua wanaume wana boxer chache, ukikuta mwanaume ana boxer nyingi ni tatu. Bora hata wanawake ana chupi 10 ngapi. Lakini uswahilini kuna wanawake pia wana chupi chache Mwafrika.
Mm.
Nakuta chupi mpaka ina alama pale. Kwa hiyo mtu akipita anataka ichungulie vizuri, hivi hii alama nyeusi kwenye hii chupi ililetwa na nini? Kwa hiyo unatengeneza watu kuanza kukutafakari kivingine, unajiaibisha pia.
Na unajiaibisha pia.
Kwa hiyo mimi niseme kama mazingira yako yanakuruhusu, unajua kuna watu wamejenga nyumba zao, anaweza kawa kuna sehemu kuna kageti kabisa kamefungwa, huku ni special kwa ajili ya nguo za ndani zipate jua, zikauke na nini. Mwafrika. Lakini kuna watu wanaanika nguo zao ndani, sio za ndani tu, hata hizi nguo mtu anaianika ndani na inakauka kutegemea na aina ya nyumba yake.
Mm.
Kwa hiyo mi nadhani ni sawa uzungu umetutawala, lakini kuna baadhi ya vitu kiukweli vinakuwa havileti picha nzuri nyumbani.
Tubaki kwenye kikwetu kwetu. Mm.
Kwa hiyo mimi ndio maana nikasema nitasimama upande wa sio sahihi, kwa sababu kukausha chupi yako sio lazima jua.
Mm.
Kuna sehemu ambazo unaweza ukaanika na watu wasione chupi zao.
Sawa, naam, naam, naam.
Sasa Mwafrika hadi mtoto wako mdogo anaona hii ya baba, hii ya baba.
Mm. Mm. Lakini mdogo haelewi.
Sasa naendelea kukua, anasema kumbe ya baba ndo hii, kumbe ya mama ndo hii.
Mm. Mm.
Inakuwa mpya mpaka inachakaa, inaonekana.
Sawa, Christina, naomba neno lako la mwisho kwa hawa ambao wanaanika ndani ama nje, lakini nataka utoe ushauri tu zaidi kwa huyu ambaye anaanika nguo zake za ndani nje, nguo za ndani anaanika nje, zimeambiwa ni za ndani, anaanika nje.
Yes.
Unamwambia kitu gani?
Kwanza kabisa kuna tukio nilikutana nalo hapa kati.
Mm.
Kuna nyumba kwenye pitapita zangu nilipita, nikakuta kuna kamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho zimeanikwa chupi.
Mm. Mm.
Sasa nikawa najiuliza, hizi chupi ni za mtu mmoja au ni watu, ni mkusanyiko?
Au ndo chagua chagua hiyo.
Sikuweza kupata jibu.
Mm.
Lakini hapo hapo unajua katika masuala ya nguo za ndani, katika ufuaji kila nyumba ina utaratibu wake.
Mm.
Kuna nyumba utaratibu wao, yani mtu mazoea yake, nguo zake za ndani anafua kila baada ya mwisho wa wiki ndio anafua. Ina maana kwamba Jumatatu ataivaa kama ni mchana, asubuhi, usiku, Jumanne, Jumatano mpaka Jumamosi ndio atafanya mfuo.
Mm.
Ina maana kwamba hiyo shughuli yake ya Jumamosi, hiyo kamba itajaa chupi kamba nzima. Sasa utajiuliza hapa ni wanauza mitumba au ni nini?
Mshauri sasa afanye nini?
Sasa yani sio kitu kizuri. Kwanza inajenga taswira mbaya kimaadili yetu ya Kiafrika.
Mm.
Nguo ya ndani ni nguo ya ndani.
Atumchambi mtazamaji.
Yes, nguo ya ndani ni nguo ya ndani.
Mm.
Ina maana kwamba hatakiwi mtu kufanyaje? Kuiona. Tusiige wenzetu wa nje. Sisi ni wa Afrika. Tuishi kwa misingi yetu jinsi inavyofanyaje? Inavyotutaka na jinsi tulivyolelewa.
Uzungu mwingi.
Yes.
Mm.
Na kiafya sio nzuri. Kwa sababu unaweza kuanika ndio nguo nje, lakini je, hayo mazingira yanakuruhusu wewe kuanika nje? Mfano Uncle G katolea mfano, kuna nyumba zingine zimejengewa tayari kabisa, kuna eneo maalum za kuanika nini nguo za ndani. Leo hii wewe unaishi kwenye nyumba ambayo ni uswahilini, labda Kigogo kule tuliokulia Kigogo, unakuta kuna mrundikano wa viuchochoro hapa na hapa. Unaanika nguo, hujui huyu ni nani nani, kapita alivyopita akakutilia kitu ambacho sio kizuri kwenye hiyo nguo yako ya ndani, baadaye ikaja kukuathiri.
Na vibaka wanaziiba pia.
Yes, kwa hiyo tuwe tunaangalia vitu kama hivi. Vitu vingine unajua sio vya kushauriwa mtu akwambie. Ni wewe tu unajua namna ya kujiongeza.
Unajiongeza au sio?
Na unaweza ukaanika nguo yako ndani vizuri ikakauka, ukaipiga pasi, ukavaa tu vizuri, ukaepukana na athari zingine.
Kuna mtu
Yes.
Hapo kwenye
anajiuliza hapa,
Yeah.
pasi.
mimi kuna mtu anasema mimi sina pasi.
Lakini hapo kwenye pasi watu wanazo pasi.
Naomba
Yes, na kuna nguo zinaanikwa ndani.
Wanawake wangapi wanapiga pasi hata wakianika nje?
Christina, naamini umemaliza.
Yes, zinaanikwa ndani na wanavaa tu vizuri, lakini yes.
Naamini umemaliza. Okay, asante. Uncle G, naomba umalize ili tufunge kipindi kwa sababu muda nao sio rafiki.
Okay.
Ongea nao.
Naongea na mtazamaji popote alipo, iwe ni Tanzania au nje ya Tanzania. Kama ni Mwafrika, kwa mzungu atashangaa kwa sababu wao pia sometime wanatembea nazo nje. Lakini kwa Mwafrika, sio Mwafrika huyu, yaani Mwafrika ambaye anazaliwa katika bara la Afrika, chupi kufuliwa na kuianika nje au nguo za ndani, maana hapo tumezungumzia chupi tu, lakini kuna boxer, kuna tight, kuna blazia, kuna sidilia,
Brazil. Brazil ndo sidiria.
ndo hii ndo sidilia. Basi hizo hizo. Sio vizuri kuzianika nje. Ni kikubwa ni kwamba hakikisha nguo zako za siri zinakuwa za siri. Kama ni mwanaume basi nguo yako ya siri aijue mkeo, kama ni mwanaume nguo yako ya siri basi aijue mmeo. Inatosha. Wengine usiwape faida.
Umemaanisha kama ni mwanamume nguo ya siri aijue mke wake, na kama ni mwanamke nguo ya siri aijue mwanamume wake. Uncle G amemaliza hivyo.
Na sio michepuko pia.
Mimi ni Mwafrika, lakini kuna watu bwana wanasema kila kitu kina maana yake.
Michepuko isijue.
Kuna watu wanajua kumaanisha, yani wakiona visaizi saizi wanajipimia, wanaanza mifato mifato, au sio? Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Christina pamoja na Uncle G, kipindi ni mjadala. Tulikuwa tunaangalia hapo, je, ni sahihi kuanika nguo hizo za ndani, na maanisha vifungashio sijui ni vya nini, ni sahihi ama sio sahihi? Maoni umeyasikia, lakini ya kwako ni muhimu zaidi. Unaweza kuweka hapo chini ukatuambia, je, ni sahihi ama sio sahihi? Asante.